Zilizala Viwanjani, mimi ni Jeff Mogire. Tunazungumzia AFCON kuanzia siku ya kwanza hadi leo, bado tu ni AFCON, lakini naarifiwa kwamba Chelsea wametinga fainali ya dimba la Carabao, na mwelekezi wangu Dennis ana imani kwamba wataiangusha Liverpool ama Fulham atakayetinga fainali kushinda ubingwa huo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Chelsea haijakuwa na msimu mzuri sana kwenye ligi kuu. Anasema wanaiombea sana Fulham ushindi leo. Tusubiri tu. Liverpool bila Mo Salah anaweza pia kufanya maajabu. Lakini hapo jana kwenye AFCON huko Abidjan, nchini Ivory Coast, Senegal, Guinea wanatinga 16 bora ama awamu ya 16 bora ukipenda, raundi ya 16 bora. Cameroon vile vile wanapiga muujiza, wanaipiga Gambia mabao 3-2 kutinga raundi ya 16 bora. Walikuwa wameondoka kabisa hawa, lakini bahati yao ikawa kwamba wamemuondoa Onana, wakaleta Ondoa, Ondoa akaondoa, akafanya muujiza na mwisho wa siku wakafuzu. Algeria tulikuwa tunatarajia sana, Mkangai aliniambia kwamba watamumunya mtu, watatafuna mtu, lakini wakumumunya akawa ndiye anamumunywa. Mauritania wanapiga muujiza kwa mara ya kwanza kabisa, wanafuzu raundi ya 16 bora, wanaandikisha historia ya vijana wadogo. Ni moja kati ya taifa ambalo robo tatu ya taifa hilo ni desert, ni jangwa, lakini wanapiga muujiza kuandikisha historia, kumaanisha kwamba vijana kama hao wanafaa kupewa nafasi, ni vijana wadogo wana uwezo. Studioni naye Mkangai. Mkangai, hebu tueleze tu kwanza, tuanzie tu pale kwa kumumunywa na Algeria.
Bana.
Nani alimumunywa sasa, imekuwaje?
Hilo nafikiri nitaomba Wakenya msamaha. Mtazamaji ambaye aliniamini sana akaipa Algeria pesa. Naomba msamaha kwamba huu mpira umebadilika sana, mpira unabadilika pakubwa. Mimi kabla ya mechi ungeniuliza nani anashinda, ilikuwa ni dhahiri shairi kwamba Algeria inampiga. Lakini coach alipoipanga timu yake kuna wachezaji nyota, mtu kama Mahrez kumweka kwenye bench. Nafikiri ni kosa ambalo nafikiri kwamba alianza kisaikolojia kutatiza watu wengine. Unajua mtu kama Mahrez presence yake tu wachezaji kama wa Mauritania. Unajua kwamba huyu jamaa ameshinda Champions League, ameshinda nini Champions League na Man City, ameshinda ligi, ameshinda mchezaji bora wa Afrika, ameshinda AFCON.
Champions League, EPL.
Nini sura yake mnaijua. Ile inawahangaisha tu bale kesa kumweka nje kidogo, ile belief yao ilikuwa ikaingia juu. So nafikiri Algeria kutoka na hii AFCON ilivyokuwa ni ngumu, nilitarajia wangeingia katika round of 16 ndio na wakafungwa na Mauritania tena, wangejiamini wangeongeza bao jingine.
Nadhani kwamba hiyo ndio mechi tu ilitoa watu kwenye hiyo bet slip yao.
Hiyo iliwatoa kwenye pesa.
Nadhani ni hiyo tu iliwatoa.
No, hata Burkina Faso, wengine Burkina Faso walidhani kwamba ingemhangaisha sana Angola. Lakini wamefuzu.
Lakini mwisho wa siku wamefuzu tu.
Lakini sasa unajua kufuzu kunategemea, ni kama Senegal ilikuwa shafuzu, lakini kuna kule kufuzu kwa historia kwamba tunaenda 100%.
Lakini bado ikampiga Guinea.
Yani alama 9, mechi 3 tumeshinda zote. Uelewa? Sasa kuna ndio tumetoka, lakini pia tumekuja kwa so nafikiri kwamba limewashangaza wengi sana. Na unajua jana usiku ulikuwa ni hesabu tu. Ghana umeshika hesabu yao unapiga. Yani kila mtu alikuwa anapiga hesabu. Cameroon pia as you say walikuwa wanaangalia saa tu.
Ushindi wa Cameroon kidogo unaipa Ivory Coast kigugumizi, manake alama zinaendelea kupungua na naona tayari kocha wa Ivory Coast ni kama amejiuzulu.
Zinapungua, lakini sasa amejiondoa wa nini wa Gambia alijiondoa kwanza. Ghana akafutwa. Ivory Coast ilikuwa ni lazima afutwe ama ajiondoe. Kwa sababu kufungwa nyumbani magoli 4 na unafungwa na Equatorial Guinea. Unajua kupigwa nyumbani alipopigwa na Nigeria kuna heshima fulani. Ukiangalia historia ya AFCON, Nigeria wako juu ya Ivory Coast. Ubabe wa wachezaji kidogo ni kama wanaendana. Ukifungwa na timu kama Cameroon ama Senegal nyumbani, historia inasema kwamba inaingia akilini.
Iko sawa.
Ukipigwa na Egypt, Morocco, lakini unapigwa na Equatorial Guinea. Tena mechi ambayo inafaa mshinde msonge mbele. Inakuonyesha kwamba kuna tatizo mali. Kama coach unafaa tujiondoe. Sawa na coach wa Ghana, hata sio anasubiri nini, lazima utajiondoa tu. Kwa hiyo ni matokeo ya ajabu na wana bahati sana. Kwa naongea na Cedric Musumba anaambia kwamba matokeo ya Cameroon yanamsaidia sana Samuel Eto'o, kamati ya kiufundi ya timu ile technical bench. Bure jana wangetoka mambo ingekuwa tofauti.
Wangeondoka nyumbani.
Cameroon bana, Cameroon, we are talking about Indomitable Lions.
Hakungekalika.
Wale Africa ndio timu ya pili kwa ubora kutoa ubingwa wa AFCON baada ya Egypt.
Egypt.
Wameshinda mara 5 na ni timu ambayo kwenye AFCON inapiga hatua inafika mbali.
Hii ni timu ambayo miezi kadhaa iliyopita ilimpiga Brazil, lakini inakuja kutolewa na Gambia.
Brazil. Lakini watasema kwamba hawana wachezaji wao bora kama vile Abubakar jeraha.
Yeah, unafikiri kuna mataifa ambayo lazima uwe na backup. Angalia kama Senegal. Senegal hata Sadio Mane haonekani kwenye timu yake, ndio anacheza, lakini Idrissa Gana Gueye hawachezi, haonekani, Cheikhou Kouyaté majina makubwa, lakini kikosi ambacho wanachezesha wanapata matokeo. So kuna wakati unafika sasa unaangalia hiki chumba cha habari cha KTN, wewe ni jina kubwa, lakini unapokuwa umepigwa laza na mafua, kuna mtu lazima atakuja afanyie kipindi na pia watu wakitazama juu kwamba amefanya kazi. So kuna timu ambayo mnafaa mnajiandaa. Cameroon ni home of talents. Asipokuwa mtu fulani kuna mtu fulani anacheza. Wakati huo kitambo kulikuwa na, kabla ya nini, kulikuwa na kina Roger Milla. Alikuja akaondoka, tulikuwa na Pius Ndiefi. Alikuja akaondoka, Alphonse Chami alikuja akaondoka, Samuel Eto'o ameondoka, kuna Abubakar Vincent akiondoka, kuna nani sasa ya kuna mtu ambaye anasema kwamba, kwa hivyo lazima tu ana mwendelezo ile
Akiondoka kuna Toko Ekambi.
Kali, lakini Kali ukiangalia ni mzee. Kali tokee kambi, nafikiri umri wake ni wa jioni. Na nafikiri labda ni makala yake ya mwisho.
Si ndio, na ndio nashikilia hatamu za uongozi sasa, akiondoka anaingia.
Ni muda mfupi, lakini nafikiri kwamba
Lakini ulimkashifu sana kocha wa Cameroon ukasema amepewa nafasi kwa sababu ni rafiki wa Rais Eto'o.
na urafiki na Eto'o, nafikiri ni urafiki na Eto'o. Na hata ukiangalia vizuri katika technical bench ya Cameroon, angalia wakati tafuta zile clip kwenye mazoezi.
So,
Song amesimama tu hivi. Sasa mtu anafanya kazi ni Minye Sebastian. Anapanga wachezaji, unasikia zile nia anaambia movement kwa uwanja, yani yeye ndio basic kila kitu kwa uwanja.
Yeye ndiye kocha.
Inaonekana mwili ni wa Song lakini akili ni za Minye. Uelewa? Mwili ni wa Song. Kuna siku alisema Mourinho ati mnaona Luke Shaw. Huyu Luke Shaw mwili ni wake tu lakini akili ni zangu. Sasa unaona kama sasa mwili ni wa Song lakini akili ni za Minye.
Mtazamaji, tuanze na taarifa yetu ya kwanza ni kwamba timu ya Cameroon ilitandika The Gambia mabao 3-2 na hivyo kujikatia tiketi ya kutinga raundi ya 16 bora. Je, Cameroon itafanya bora zaidi kuliko ilivyofanya kwenye awamu